Yaliingiwa ni kwa sababu ile injili ilitoka kwa wengine huko, lakini injili ni injili pure katika anga la kwetu, taifa letu na ardhi ya kwetu. Kristo ameshuka, amerejea ndani ya ukoo mpya wa Masaswa. Asili yake ni upendo, kunyenyekeana na kuvumiliana. Sehemu yote walipo wana wa Adamu, vikikosekanika vitu hivi vitatu, amani haiwezi kawepo. Nimehubiri sana, nimefundisha sana, na wengine waliweza kuchukua hatua mpaka kwenda polisi kunishtaki kwamba nawasema wa Pentekoste. Hapana, mimi ni mtume. Ndio maana siwezi nikashika maiki nikaacha maiki bila kusema upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Haya matatu, hata nyumba za kwenu, hata nyumba za kanisa, haya matunda akikosekanika, amani haitakuwepo. Nayasema sana, ni wakati sasa wa Kristo kujidhihirisha. Kanisa tubadilike. Mimi ni watu wa Mungu, tubadilike. Mungu ni wakati wa kujifunua. Injili sio ya wazungu, injili sio ya rangi, ni mabadiliko. Mila na desturi na asili viliingia katikati ya Kristo. Kristo akajitenga, kwa sababu asili ya mila na desturi ni zinaa, ni ubaya, jino kwa jino. Leo tumekutana hapa, Mungu anajifunua, anasema tutoe gharama ya kuungana pamoja na malaika katika kiti cha enzi ili yeye aweze kutukuzwa. Ni neema kubwa kanisa, manake umeridhiwa, madhabahu imeridhiwa, Mungu akai pachafu. Wanasema Yesu, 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 kumbe ni kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Ndivyo kanisa la hili taifa lilivyoishi. Nasema sana, lazima niwafundishe nyinyi ambao ni wa urejeo, tutendaje kuonekana kwenye kanisa jipya? Ni mabadiliko.